Tutafanyaje? Lakini turudi pale tulipokuwepo kwamba tulikuwa tunaangalia kwamba huyu kaka plani zake za kuoa. Nimekupa hivyo vitu vya kuweza kufanya katika hilo swala kwamba uwe na kazi. Mbele yake weka mabano, andika niwe na kipato. Kipato hicho kinatokea wapi? Kipato unaingiza kwa jinsi gani? Basi utaangalia ni jinsi gani ambavyo unaingiza hicho kipato, lakini ni lazima uwe na kipato. Kwa hiyo hapo sasa tunakuja kufika kwamba tunaweza tukafanya summary kwamba kaka afikirie kuoa akiwa na miaka mingapi. Mimi naweza nikakushauri sasa kwamba ukiwa umeviangalia hivyo vitu vyote ambavyo nimekupa, vyote umeviona, umevitimiza hivyo vyote. Kwa hiyo miaka 28, kuanzia miaka 28 kuendelea, miaka 30, miaka 30 na ngapi? Sawa, unaoa. Lakini basi jitahidi usifike 35. Jaribu usifike 35. Kwa sababu ukifika 35 tuje kuanza kupiga mahesabu sasa. Kuna mahesabu ambayo sasa wakati mwingine tunayapiga huku nyuma kwamba ukioa ukiwa na miaka 35, ina maana mtoto wa kwanza unaweza ukamzaa ukiwa na miaka 36. Tuanze kupiga mahesabu ya kusoma huyu mtoto. Tuanze kupiga mahesabu ya kusoma. Huyu mtu ameoa na miaka 35, mtoto wa kwanza amezaa akiwa na miaka 36. Anasoma ile nasari, anasoma miaka 3. Baba atakuwa na miaka mingapi? 36 jumlisha 3 atakuwa na 39. Haya, sasa hivi Tanzania wametuambia kwamba hii primary ni miaka 6. Kwa hiyo 39 plus 6, baba atakuwa na miaka mingapi? Baba atakuwa na miaka 5. Baba atakuwa na miaka 45. Okay, ana miaka 45, mtoto wake anamaliza elimu ya msingi. Anakuja kuanza form 1. Form 1 hatujabadilishiwa miaka. Form 1 ni miaka 4, imebakia pale pale. Baba atakuwa na miaka mingapi?
49.
49 akiwa anamaliza form 4. Haya. Miaka 49 amemaliza form 4. Anaenda 5 na 6 miaka 2. Atakuwa na miaka 51. Anaenda chuo kikuu, mtoto anataka kusomea udaktari. Anaenda chuo kikuu miaka 5. Baba atakuwa na miaka mingapi? Baba atakuwa na miaka 56. Kama anafanya kazi serikalini, amebakiza miaka 4 tu anastaafu. Alikuwa bado hapo mtoto hajakeri, ukaongezeka mwaka wa 6. Kwa hiyo baba atakuwa amebakiza miaka 6 anastaafu baba huyu. Lakini firstborn wake ndio atakuwa yuko chuo